Hello, what's up everybody? It's another beautiful day with your girl, one and only Kyla Medi. Unajua bana, katika game ya mziki Bongo Flava, wadada ni wachache sana. Tena sio tu wachache kwa sababu the way wanavyoingia ni wachache na ambao wana maintain katika game pia napo ni wachache. Nikaona sio mbaya kupiga story na mwanadada mrembo Black Beauty Kareen. Mambo mzima?
Poa vipi? Niko poa sana.
Okay. Kwanza kabla ya yote nataka uniambie una account YouTube, si ndio? Okay, ukitaka kuwashawishi watu wako kwamba kuna ile subscribe my account, wewe unawaambiaje?
Nimeshakujua. Kusubscribe jamani, Malkia Kareen. Yeah.
Kwa wale ambao hawajui kusema kusubscribe, jamani kuna mdau wenu huko. Anyways, Kareen, wadada katika Bongo Flava ni wachache sana na ambao wanaofanya vizuri pia nao ni wachache. Unadhani wewe utaweza kumaintain au unadhani umeleta nguvu gani ambayo katika Bongo Flava pengine haipo?
Uchache wa wanawake ni kutokana na wanawake wenyewe tunavyoamua kujituma. Unajua wengi wetu ni waoga. Unajua ukianza hii kazi lazima uogope sana kwamba nani atanisikiliza, nani atanisimamia, nani atakuwa tayari na vitu kama hivyo. Lakini kikubwa ni mimi naona ni kuweka tu juhudi na kujiamini sana.
Wasanii wengi pengine ikawa ni changamoto kwa ambao wanaweza kupiga mziki wa live. Na pengine ndo mziki ambao Watanzania wengi wanapenda kusikia, tofauti na ile kuweka CD na kuimba. Unadhani ni kwa nini?
Kwa sababu wengi wanaamini mziki wa studio ni wa uongo kidogo, yani kuna ma auto tune, kuna ma plug, kuna mavitu kibao. Kwa mtu anajua kabisa huyu, hata mimi nikienda studio naweza nikarekodi bwana na kitu kikawa kizuri. Lakini unapoleta ule uhalisia wa stage, ukapiga na vyombo, vile vyombo ambavyo vilihusika kule vikaletwa pale stejini kwa uhalisia na ukaimba kweli, mtu anasema da, se huyu bana, huyu kumbe kweli. Kwa hiyo wengi wanapenda mziki wa live kwa sababu hiyo, wanataka waone kweli sauti yako ina fit kweli kwenye vile vyombo ama ni studio.
Kareen, upo kwenye mahusiano?
Kwa sasa hivi hapana kwa kweli.
Kwa nini?
Sijapata muda sana, lakini pia unajua ukishakuwa kwenye spotlight huwezi ukajua who is real and who is not. Kwa hiyo ni vitu kidogo vya kutulia kwa sasa hivi.
Tukizungumzia elimu yako kwamba kwanza umesoma mpaka kidato cha ngapi au kama chuo, Watanzania kwanza wajue. Alafu elimu yako na kwenye mziki unadhani inatumikaje au kwamba unaitumia elimu yako katika swala lako la mziki?
Okay, unajua mziki tayari ni biashara, ni kama unafanya biashara, na biashara bila msingi wa elimu kidogo unakuwa mgumu. Swala zima la mziki kwa sasa kikubwa ni kuinvest. Unajua kwa sababu mimi ni upcoming artist siwezi nikasema vingi kwamba nimeshapata hiki, nimeshapata hiki, nitakuwa nadanganya. Lakini kwa sasa hivi ni kuinvest sana kwamba uwepo kwanza wako, yani ujionyeshe kwanza kwa watu kwamba wewe kwanza ni msanii. Unajua kabla ya kuangalia maslahi na vitu kama hivyo, lakini watu wakutambue, wakuthamini, ndo watake sasa kuweka value, yani thamani yako, wa value na pesa ambayo kweli hapa sasa hapa tunamhitaji Kareen, unajua na vitu kama hivyo. So umeniuliza nimesoma nimemaliza mwaka jana IFM, nimesoma bachelor ya Insurance and Risk Management IFM.
Inasemekana ni watoto ambao wa mjini mjini wana mambo mengi ya starehe, kuvuka.
Siku hizi sio, no.
I'm just saying it. Na pengine wanasema kwamba mtoto wa kike kufaulu wakati mwingine inasemekana kwamba ni lazima utoe rushwa ya ngono. Je, kilishawahi kukukuta?
Mi kusema kweli sisemi kwa ubaya, lakini sijawahi kuamini katika rushwa ya ngono. Yaani mtu hawezi akakulazimisha kufanya kitu kama hutaki, unajua. Afu mwisho wa siku kama kweli uko potential, yaani mtu hawezi akakuyumbisha akasema kwamba usiponifanyia hiki au usiponipatia hiki siwezi nikakupeleka. Sio yeye peke yake ambaye anaweza kukupeleka kwenye mafanikio yako.
Tukizungumzia katika Bongo Flava, kuna mtu ambaye unajua anakuinspire, anakumotivate, unapenda, lakini kuna ule mtu ambaye kiukweli unamhofia kabisa, unasema yani umziki bwana acheni nao tu. Unadhani nani ambao anakuinspire na nani ambao unamhofia?
Wanaoni inspire nahisi ni hao hao ndo ninaowahofia kusema kweli, kwa sababu mimi kabla sijawa msanii nimeshakuwa fan. Kwa hiyo nilikuwa nasikiliza sana kina Ruby, kina Nandy, kina Maua, na mwisho wa siku nilivyoona, kwa sababu wao ni wasichana wadogo na ni upcoming, lakini kuanzia wametoka, unajua hawana hata miaka 5, lakini tunaona ni watu ambao huwezi kwenye idadi ya wasichana wanaofanya vizuri huwezi ukaacha kuwataja. Kwa hiyo hao hao ndo walioni inspire, na kusema kweli hao hao nahisi ndo mimi personally naweza nikawaogopa. Lakini sio kwamba kujiweka kwenye competition ama nini, hapana. Mimi napenda kazi zao na naamini na wao pia wanapenda za kwangu, na ni watu ambao tunakutana, tunashauriana, unajua tunasaidiana kwenye moja na mbili. So yeah, unafanya kazi nzuri.
Kareen anakuambia kimsingi anapenda maisha mazuri, na kama mtoto wa kike, kwa sababu unapenda maisha mazuri, sio mbaya ukahaso. Yaani wanasema kwamba lazima uhaso mtoto wa kike, kwa sababu mwisho wa siku unapenda kuvaa vizuri, unapenda kuonekana na gari zuri na vitu vingine vyote. So at the end of the day, mwisho wa siku lazima uhaso mtoto wa kike, uonyeshe kwamba what you got. Uzuri tumeumbiwa nao, na kama nao, what extra thing do you have uli uonyeshe kwamba okay, I'm exist, niko hapa. Anyways, they call me Kyla Medi na hapa ni Clouds Break. Till next time, bye bye.